Zaporizhzhia. Idadi ya watu waliouawa kufuatia shambulizi la kombora ya Urusi katika mji wa Zaporizhzhia kusini mwa Ukraine imeongezeka na kufikia 14. Mamlaka katika mji huo imesema makombora hayo yalipigwa kabla ya mapambazuko siku ya Alhamisi, huku makombora matatu kati ya hayo yakitua katikati mwa mji huo wa kimkakati. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mtandao wake wa Telegram ameandika, Zaporizhzhia inakabiliwa na mashambulizi makubwa ya roketi kila siku na kuongeza kuwa huo ni uharibifu wa makusudi. Mji huu ambao bado upo chini ya udhibiti wa Ukraini ni eneo ambalo kinu kikubwa cha nyuklia barani Ulaya kinapatikana, huku eneo hilo likikabiliwa na mapambano na kurushwa kwa makombora karibu na eneo hilo. Hata hivyo, mamlaka ya Moscow inadai kuwa tayari imetoa udhibiti wa eneo hilo ingawaje vikosi vyake havidhibiti eneo lote. Riga. Walinzi wa mpakani katika eneo la Baltiki wamesema vikosi vya ulinzi vya Belarusi vimesaidia wahamiaji kuvuka kinyume cha sheria kuingia katika taifa jirani la Lithuania na kuendelea katika maeneo mengine ya Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa walinzi hao, maafisa wa Belarusi walikata uzio wa waya wa mpaka na kuruhusu wahamiaji kuvuka mpaka. Hata hivyo, muda mfupi baadaye kundi la wahamiaji hao lilithibitiwa baada ya kuingia upande wa pili wa nchi, wakati walinzi wa Belarusi walijificha vichakani. Lithuania ina mpaka wa karibu kilomita 680 na Belarusi ambao ni sehemu ya mpaka wa nje wa Umoja wa Ulaya. Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limetoa wito kwa mataifa masikini kupewa fedha zaidi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kupitisha azimio ambalo pia linaonyesha kuunga mkono Pakistan ambayo theluthi moja iko katika maji kutokana na mvua kubwa ya masika.